Halo mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu. Mimi ninaitwa Dr. Magnus Muhiche, makamu askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God na mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Mbagala Kizuiani, Dar es Salaam. Napenda nichukue nafasi kukukaribisha sana ndugu mtazamaji. Una neema ya kupata kipindi hiki, na kabla ya yote napenda nimshukuru Mungu. Baba, ninaliinua jina lako na kutukuza. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao umenipa fursa ya kuongea na mtazamaji wangu. Naomba Bwana, kila anayesikia maneno haya yakabadilisha mtazamo wake, yakampeleke kukutumaini wewe, kwa maana wewe ndiwe Bwana wa maisha yetu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Ndugu mtazamaji, napenda nichukue nafasi hii kukumbusha tu kwamba kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumza habari za utajiri na umaskini, kwamba viko mikononi mwako. Ni wewe unaweza kuchagua ama kuwa tajiri ama kuwa maskini. Na tulienda na maandiko ya neno la Mungu na kwamba kipaumbele cha kwanza ili kupata utajiri kwanza ni kumpata Mungu. Sasa leo tunakwenda kwenye kipengele kingine katika somo lile lile, naanzia pale nilipoishia. Leo tunakwenda kuona kuanzia pale panaposema uvivu ni silaha kubwa kuelekea umaskini. Uvivu ni silaha kubwa kuelekea umaskini.
Holy Bible, Proverbs chapter 28, verse 19.
Tunasoma katika Mithali sura ya 28 mstari wa 19, Mithali 30 mstari wa 8, Mithali 13:16 na Mithali 6:18. Mungu hutoa utajiri kwa kutumia akili na nguvu alizokupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anasema katika Kumbukumbu lile la 8 mstari wa 18 anasema yeye ndiye atupae nguvu za kupata utajiri, za kupata utajiri. Hivyo ndugu mtazamaji, nataka kukuonyesha tena kwamba utajiri hauji kwa maombezi. Narudia tena, utajiri hauji kwa kuwekewa mikono na mtu alafu naamka na kuwa tajiri. Hapana. Hapana. Kama mtu anakuombea wewe, Mungu tukimuomba pesa, tuliona katika somo lililopita, hatoi pesa, anakupa wazo la kupata pesa. Hivyo Mungu yeye ndiye anatoa utajiri kwa jinsi ambavyo anatupa akili na nguvu. Kutumia akili na nguvu, kutumia hapa na nguvu yetu, ndipo Mungu anafungulia utajiri. Akili yako na nguvu. Utajiri na heshima anasema hutoka kwangu. Mungu anatangaza utajiri na heshima hutoka kwa Mungu, hutoka kwa Mungu. Katika Nyakati wa Pili sura ile ya kwanza mstari wa 11 na 12 anasema nitakupa mali na utajiri. Alafu Kumbukumbu la Torati 8 mstari ule wa 18 anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Hapa Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 11, wakati Sulemani Mungu amemwambia omba unachotaka, Mungu akaomba hekima. Alipoona hivyo Mungu akamwambia basi nitakupa mali na utajiri. Nitakupa mali na utajiri. Nataka nifafanue hapa ndugu mtazamaji. Watu ulitumia andiko hilo kudhani ya kwamba Mungu aliposema kwamba nitakupa mali alafu na utajiri, wanadhani ya kwamba basi Sulemani akaamka tu akawa tajiri. Hapana. Soma Biblia. Utajiri wa Sulemani haukushuka tu, pamoja na kuahidiwa vile.
Haukushuka. Sulemani alifanya biashara sana. Tena alifanya biashara na nchi zilizokuwa zinapakana naye. Zinapakana naye. Na sasa alifanya biashara mpaka akapitiliza tena kumkosea Mungu. Na hiyo ndio ipo hata leo. Na kufundisha leo unapata akili, Mungu atakubarikia kwenye miradi yako, unaacha ibada, unaacha kulipa fungu la kumi. Hiyo ni kupotelea kwenye mafanikio. Usikubali. Suleiman alipotelea kwenye mafanikio. Baada ya kuanza biashara zake akawa na marikebu mbalimbali zinakwenda nchi jirani huko, zinapakia mali. Na tunamuona Suleiman sasa, ili aifanye biashara inoge, aliamua tena kufanya jambo baya la kumchukiza Mungu. Biblia inasema alikuwa na wake 700 na masuria 300. Jumla wake, yani wake zake walikuwa 1000. Jaribu kufikiria ni mwanaume wa namna gani anaweza kuwa na wake 1000 na wote wakawa wake zake akawatembelea. Hayupo duniani. Unajua kuna wake wengine walikufa bila hata kuonana na Sulemani. Kuonana na Sulemani katika mahusiano ya ndoa. Unaona, wake zake wengine walikuwa wanazaa na wafanyakazi. Sasa swali, kwa nini alioa wake 1000? Sababu ya Sulemani kuoa wake zote hawa ni kwamba ni pale moyo wake ulipopotoka wa kutafuta mali zaidi, jambo la kwanza. Kwa hiyo na unajua ilikuwa ni sheria, mfalme haoi binti hivi hivi, lazima aoe binti wa mfalme mwenzake. Kwa hiyo Sulemani alichokifanya, aliamua kuoa mabinti wa wafalme wa nchi zinazomzunguka. Na kusudi la kwanza, ili merikebu zake zikienda kule zisipate shida shida, oh simamisha, oh kagua, oh sijui nini, hey, umelipa ushuru hujalipa. Akaona nani atakayemtoza mkwe wake? Na zilikuwa zinajulikana hizi ni merikebu za nani? Za Sulemani. Zimebeba mielezi, zimebeba mbao mbalimbali, zimebeba mazao mbalimbali. Kwa hiyo zikifika bandarini pale zinapakiliwa haraka, zinaondoka. Unaona? Kwa hiyo biashara ya Sulemani ikastawi sana na akafanikiwa kweli kuwa mfalme aliyefanikiwa na kufungua wewe ufahamu wako. Unafikiri Mungu aliposema nitakupa na mali sasa na utajiri basi vilishuka tu? No. Alifanya kazi, alifanya biashara. Alifanya biashara kubwa kabisa. Jambo la pili lilomfanya aoe wake wale wafalme wa jirani zake ilikuwa anaogopa, hataki afanye vita na majirani. Kwa hiyo ukiangalia hata utawala wa Suleiman hakuna mahali ambapo alikwenda vita, kwa sababu alijitengenezea mazingira ya mahusiano na nchi jirani. Hiyo ninakupa ya ziada, lakini cha pointi kubwa hapo ni kwamba kumbe hata utajiri ulioahidiwa na Mungu kwa Sulemani haukushuka kwa maombi, ulishuka kwa biashara. Yaani Mungu anabariki kazi ya mikono. Hata wewe ukianzisha kitu, Mungu atabariki kile ulichokianzisha. Ukianzisha bustani, Mungu atabariki bustani yako. Ukianzisha biashara ya maandazi, Mungu atabariki maandazi yako. Ukianzisha biashara za mitandao, pesa za mitandao, yani tunasema Airtel Money, sijui M-Pesa, Tigo Pesa, Mungu atabariki hivyo vyanzo vyako. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa kumbe utajiri hauji hivi hivi tu. Nia, Biblia katika Mithali 13 mstari wa 8 anasema hivi, nia ya nafsi ya mtu ni utajiri. Yaani kila mwanadamu aliyezaliwa nia yake kwa kweli sio kuwa masikini, ni kuwa tajiri. Hata wewe, hata mimi, nia yangu ni kuwa tajiri. Haleluya. Alafu katika Isaya sura ya 60 mstari ule wa 5 anasema, ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia.
Utajiri wa mataifa utakuwasilia, wingi wa ngamia utakufunika. Ngamia vijana wa Midian na Efa wote watakuja kutoka Sheba. Haleluya! Wataleta dhahabu na uvumba, na wataleta dhahabu na uvumba. Hizo ni ahadi katika Isaya ile sura ya 60 mstari wa 5 na wa 6. Utajiri wa mataifa utakuwasilia, na kila utajiri wa mataifa utakujilia. Utajiri huu wa mataifa utakujiliaje? Je, mataifa watafunga safari na kugawia wewe pesa? Hapana. Utakujiliaje wewe? Na mimi nataka nikwambie, pesa zako ziko kwa watu, hata pale unapokaa pale. Pesa za majirani zile ni zako, lakini zikujieje? Nitakuonyesha namna ambavyo utazipata zile pesa. Wa mataifa watakuleteaje hizo pesa? Ni kwa kutumia akili na nguvu ambazo Mungu ametupa tuweze kuvuna pesa kutoka kwa watu. Unakaa pale, unaona watu wanaondoka wanakwenda kutengeneza nywele karibu kilomita 2. Mungu akupe wazo na wewe ukaanzisha saluni hapo, ukatega mtego wa pesa. Kuna mitego ya pesa, na mtego wa pesa ni biashara. Fungua saluni yako hapo, hawataenda huko maili moja huko, watakuja watakuletea pesa. Haleluya! Ukianzisha maandazi watakuletea pesa, watu watafunga safari watakuletea pesa. Ukifuga ng'ombe ukapata maziwa watakuletea pesa. Haleluya! Mimi nyumbani kwangu naonaga asubuhi watu wanakuja na chupa, mwingine nusu lita, mwingine nusu lita moja. Mke wangu ametega mtego pale, nimemwekea mtego wa kunasa pesa. Kwa hiyo pesa tunazinasa pale, zinakuja kwako. Kwa hiyo weka vitega uchumi, yani biashara, kulingana na uhitaji wa watu ili wakupe pesa. Tunasema panapotokea tatizo ni fursa. Matatizo ni fursa. You see? Kwa hiyo wewe ukiona kuna tatizo fulani, hiyo ni fursa ya kufanya biashara. Siku moja tulikuwa tunasafiri alafu gari likaharibika mahali. Tena basi, tulikuwa kwenye basi. Kijiji kile nilishangaa sana. Tumeshinda pale mpaka jioni, mpaka usiku, hakuna hata mtu anayeleta hata kiazi tu. Wanakuja wanaangalia wanaenda. Lakini kuna siku tulipaki gari mahali, tuwakuta watu wanaleta mahindi yaliyochomwa, wengine mihogo, wengine nini. Hiyo ndio akili. Matatizo yetu ilikuwa fursa kwa wenyeji wale wenye akili. Kwa hiyo na wewe angalia eneo unaloishi, shida ya mahali pale ni fursa kwako. Ngoja nikwambie kiutu uzima. Wewe unaona leo kuna ukimwi, kuna nini? Ukimwi huu mataifa yamepata fursa. Yameona hiyo ni fursa. Yanatengeneza pesa kupitia ukimwi. Kwa hiyo tatizo likitokea ni fursa. Angalia fursa gani unaweza kufanya pale unapokaa. Fanya biashara upate pesa. Utajiri wako uko kwa watu na pesa zako ziko kwa watu, wanazo. Kaa vizuri na hao watu, watengenezee njia ya kupata pesa zako. Anzisha mradi wa watu wakuletee pesa. Ukianzisha mradi watu watakuletea pesa. Ukianzisha biashara, zingatia kanuni juu ya kuwa juu, yani zingatia kanuni hizi mbili, kwamba wewe utaitwa mfanyabiashara. Ukishaanzisha biashara tu, wewe ni mfanyabiashara, na wapili wako anaitwa biashara. Wewe haki yako ni ile faida inayopatikana kwenye biashara, na biashara haki yake ni ule mtaji. Heshimu kwamba biashara ile haki yake ni mtaji, tena anahitaji umlishe huyu mtu anaitwa biashara. Naongea hivi kwa nini? Kwa sababu kuna watu wameanzisha kibiashara, kesho kimekufa. Ameanzisha kioski kimekufa.
Ameanzisha sijui genge limekufa, ameanzisha duka limekufa. Anaanzisha duka alafu anaambiwa huku nyumbani tunataka unga, haya pima hapo kilo 2, wanaenda kupika. Pima mchele wame. Ndugu yangu, unamkaba huyo anayeitwa biashara, hutaishi. Nirudi kwa wapendwa. Wapendwa, akianzisha kioski cha soda hapo, basi anataka wapendwa wote, na wapendwa wanataka waende wakanywe bure. Matokeo yake anamuua mheshimiwa biashara, na yeye haitwi tena mfanye biashara. Kwa hiyo nakupa akili, zingatia wakati wote unapoanzisha biashara, usimuue huyu anayeitwa biashara. Zingatia unamheshimu. Tena wewe ya kwako ni faida, na hiyo faida pia umuimarishe kwa kumuongezea mtaji, ndio biashara inakuwa. Haleluya! Biashara haki yake nimesema ni mtaji. Usimuue, heshimu wateja wako, wajali. Moja ya vitu vinavyoharibu watu wasipate pesa ni ile tabia mbovu ya kutokuheshimu wateja. Lazima uwe na lugha nzuri kwa wateja, uwe na hali nzuri ya kuwafanya wateja wajisikie vizuri. Nina mifano mingi ambayo inafanya watu wanaanzisha biashara kisha hakuna tena wateja kwa sababu ya lugha mbaya, muonekano wako. Ukifanya biashara haikupi kibali wewe cha kuvaa manguo ovyo ovyo. Ukiwa na biashara haikufanyi wewe ukae na yani madam no, uwe smart. Mtu anaangalia biashara, anaangalia na yule anayeuza. Haleluya. Haleluya. Narudia tena, hakuna mwenye haki miliki ya pesa. Unayo haki ya kuwa nayo, hata wewe. Hata wewe wa kijijini unayo haki ya kuwa na pesa. Nimesema pesa huzunguka. Pesa huzunguka, na ikikutembelea inakuwa imekutembelea. Ukiona imeanguka milioni 1 mikononi mwako, ujue imekutembelea. Hutakaa nayo miaka 3. Kuna siku itaondoka. Tunasema ikikutembelea hakikisha inakuachia biashara, inakuachia alama. Milioni 1 unaweza kupata wazo la kufungua biashara fulani yenyewe ikaondoka, alafu ukaendelea kukusanya hela zaidi ya milioni 1. Haleluya. Pesa huzunguka, ikikutembelea hakikisha inakuachia alama. Pesa ipo kwa ajili yako bila kujali umesoma au hukusoma. Wapo matajiri wengi ambao hawakusoma sana. Na nilikuwa nafuatilia habari za yule tajiri mkubwa duniani. Anasema hata tajiri yule mkubwa duniani nambari 1 hakusoma sana. Aliacha shule mwaka wa kwanza kule alipoingia chuo kikuu tu, akaacha kazi, akaona hii mahesabu yananisumbua sumbua, akaenda kutengeneza biashara. Ngoja nikwambie siri, ndugu mtazamaji, kazi ya ajira haikupi utajiri. Hakuna mwanadamu anaweza kupata utajiri kwa kupitia kazi ya ajira. Sikuhamasishi uache kuajiriwa, na kufundisha ajira uifanye ili ikupe mtaji. Nitikie amina. Using'ang'anie kubaki na hiyo tu maisha yako mpaka unazeeka unakwisha. Mshahara ule utengeneze uwe mtaji. Anzisha biashara. Haleluya. Anzisha biashara. Na rafiki yangu mmoja yuko pale Kariakoo, mwee yule alifanya kazi kule Iringa, akaona inampa shida. Mwisho akaja Dar es Salaam, akawa analeta mahindi, maharage kuuza Dar es Salaam. Kabla hajaja Dar es Salaam, alipofika Dar es Salaam akaajiriwa, akawa anafanya kazi moja ya ujenzi. Sasa siku moja akaamua kumuuliza dereva anayeendesha gari la vifaa vya ujenzi, anasema umefanya muda gani? Anasema miaka 15. Akamuuliza una nyumba? Sina nyumba. Kijana akapata akili, hii kazi kumbe naweza kufikia umri huu na nisiwe na nyumba, hii sio kazi. Akaacha, akaanza kuuza maharage kutoka Iringa, akaendelea na biashara zingine, akaendelea sasa baadaye, sasa hivi anachukua bidhaa toka China, anauza mambo ya vifaa vya umeme, tena vimeandikwa kwa lebo yake, Lakini vinatengenezwa China, na sasa ni tajiri mkubwa. You see? Nakupa akili ndugu mpendwa. Mungu anakupa utajiri kutumia akili yako na nguvu yako. Akili yako na nguvu yako ndiyo Mungu anatumia kupata utajiri. Anatumia kupata utajiri. Acha kufikiri uliumbwa kuwa masikini. Unaweza kuanzisha mradi ukawa tajiri hata ukaajiri. Kuna usemi ule watu wanasema, unajua bwana, mimi shauri ya wazazi wangu hawakunisomesha na kwa sababu hii ndio maana niko hivi, nilizaliwa katika familia masikini. Sikiliza, kuzaliwa katika familia masikini sio kosa lako. Tunasema kosa lako wewe kufa masikini.